Wenye wamereceive periods hii mwezi tu. Na sasa sanitary towel iko na sides mbili. Nani anaweza tofautisha? Ngoja mada. Wakuje.
Kwa majina naitwa Caroline Othim. Nafanya na shirika la Pambazuko la Wanawake Magharibi. Shirika la Pambazuko la Wanawake Magharibi wanahakikisha kuwa wasichana wadogo walio shuleni na wamama wale ambao ndo walitoka shuleni hivi karibuni wamezaa kule nyumbani wanapata haki na usawa kulingana na ile hali ya mazingira. Ningependa kuzungumzia hii hali ya wanafunzi ama mtoto msichana kuweza kupata sanitary towels. Unapata kuwa sanitary towels ni kitu mojawapo number one priority to a girl child. Kwa sababu tunapata kuwa huyu msichana ili aweze kuwa na dignity yake, aweze kuwa ni mtu ambayo anaweza zungumza mbele ya watu, inafaa awe hako comfortable and then ako na hiyo composure. And the moment this girl child awezi fanikiwa kupata sanitary towels, kuna side effect in upbringing and moral and also behavior. Kwa vile unapata kuwa mtoto msichana wakati ambapo ako katika hedhi, huyu msichana hawezi simama mbele ya watu, hawezi akaongea kwa sababu ako na aibu, wengi wenzake watamcheka. Sana sana kwa watoto wanaume walioko shuleni na hata walimu wanaume wakiwa shuleni. So inafanya watoto wengi wakati ambapo wako katika hedhi, sana sana zile familia ambayo hawajafanikiwa kupata mapato ya kila siku, kwa sababu unapata kuwa mzazi anaweza toka anapata shilingi 50, anaona kuwa hawezi kununua mboga, bali asinunue sanitary towels kwa mtoto msichana. So tunaangalia kuwa huyu msichana wakati ambapo ako katika hedhi atakuwa akikaa kwa nyumba, na unapata kuwa kila mwezi huyu mtoto anataka akae kwa nyumba siku 4, siku 3, siku 5. Wakati huu ambao ako nyumbani unapata kuwa wenzake wanasonga mbele. Mtoto kama huyu akirudi shuleni, hautarajii huyu mtoto kufanya vizuri, kwa sababu wakati wenzake walikuwa wanafunzwa yeye alikuwa hako nyumbani.
Kwa majina ni Charity Laura Tendo, nasoma shule ya msingi ya Vihiga, na vile unaona hapa tunasaidia wasichana kuwasaidia na sanitary towels, tissues na manguo, wengine panties. Na nilianza Laura Foundation, it means we rise by lifting others, kwa sababu hadi mi ni msichana najua kitu yenye wanapitia. Wazazi wao wanaweza kuwa hawana pesa ya kuwanunulia hiyo pads. Sasa nikaanza tu kudonate na wananisaidia. Juu hadi mi siku moja mamangu alikosa pesa ya kuninunulia sanitary towels, nikasikia hiyo uchungu. Vile wasichana wengine wanasikia sometimes juu wazazi wao hawananga pesa. Na ningependa tu msaidie tu hata kama ni 50 bob tu. Mnatuma, tunawasaidia tukiwanunulia hizi sanitary towels.
Kwa majina naitwa Mtebi Aisha, natoka Majengo, Vihiga County. Mimi ni mama ya msichana anaitwa Laura Tendo ambaye ye ni model. Na Laura Tendo alianza hii charity ya kugawa pads kwa wasichana mwaka 2022 corona vile ilianzia. Juu mimi mama yake kama salonist, Sikuwa napata clients, so singeweza hata mimi kumbuyia pads. Hasa akaniambia, "Mama, mi nianze foundation yangu ya kutafuta pads nikisaidia wasichana wenzangu wenye wanatoka kwa famili zenye hazijiwezi."
Kwa majina naitwa Michelle Miriam Achieng kutoka Kisumu County. Mi ni mwanafunzi kutoka shule ya JKUAT, nasoma katika mwaka wa pili, na mimi ni mwenyekiti ama kiongozi wa Michelle Gift CBO. Kenye tunafanya ni kwamba tunaelimisha wasichana na kusaidia wale wenye wapo na ulemavu. Mimi pamoja na rafiki yangu Laura Tendo tumeanzisha tendo hili ili tuweze kusaidia wasichana na wale wasiojiweza. Kwa mwaka mmoja tumetembelea mashule kadhaa, tumesaidia wasichana wengi sana. Tukienda katika mkutano kama hizi tunapeana sodo, tunapeana nguo zenye tuko nazo za kitambo na pia kuwaelimisha watu kama hawa. Ni jambo la kufurahisha kama mwanakenya kusaidia wananchi wasiojiweza, na kawaida tunaomba nyinyi pia mtusaidie kuendeleza kitendo hiki chetu.
Kwa majina naitwa Shakila Isa Wendi. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro University. Nasomea International Relations and Disaster Management. Kwa community mi huwa nasaidia to promote education and mentoring young kids. Ukiangalia Vihiga County kuna challenge ya teenage pregnancies. Ni hiyo ni swala moja ambalo linazuia wasichana wengi kwa shuleni. So vile Laura Foundation walikuwa na mradi wao to keep girls in school. Nimeona ni vyema tukishirikiana ili tuwasaidie na sodo na tissue that are quality so that we can help them wakae shuleni waendelee na masomo yao, sababu sote huwa tunajua ukielimisha mtoto wa kike unaelimisha jamii, and that way you break the cycle of poverty pia.
Nani? Hakuna mtu hapa. Kwani? Oh, Edi alisema warudi.